Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, kutokea makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, nimekuja kuzungumza na Mr. Mwanya. Ni mchekeshaji lakini pia ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, na amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia mkutano wa wanahabari ambao ulikuwa ukiendeshwa na afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kumbuka kwamba wana mchezo wa kimataifa Jumamosi ni dhidi ya MC Alger, mchezo ambao umeshikilia karata ya Young Africans kufuzu hatua ya robo finali. Sijui itakuwaje na itakwenda kumalizika vipi. Mwanya, mambo shwari, heri ya mwaka mpya bwana.
Mambo ni safi kabisa. Shwari kabisa. Na kwako pia tunamshukuru Mungu tumeuona, tunamshukuru sana Mungu.
Mara ya mwisho kukuwekea mic nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana Taifa pale, kuna mechi mlipoteza. Baada ya kuuliza swali mwandishi akamwambia wewe mwandishi.
Yeah, of course nilikuwa nimefungwa, nakumbuka ulikuwa ni mchezo baina ya sisi na Simba kama sio hivyo. Ilikuwa na Al Hilal ya. Kwa hiyo tulipopoteza ule mchezo, of course mimi sikutegemea kama nitapoteza. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yalinifadhaisha, nilichanganyikiwa, nilivurugwa. Kwa hiyo nilikopo kitu ambacho najaribu kukiongea, nilikuwa natamani watu wanielewe. Sasa watu walikuwa wanani challenge na nini, temper na kuvurugwa, basi mambo yakawa vile.
Kumbe ile hukutarajia kutamka lile neno.
Kutarajia, yani sikutarajia kutokana na kuchanganyikiwa kwenye yale matokeo. Matokeo yalitushangaza watu wengi sana na hatukutegemea. Kama unavyojua timu yetu imekuwa ina misimu mizuri sana kwenye swala la soka. Yeah.
Hivi Young Africans wakati napata shida, misukosuko ya leo inakuwa imara, kesho kiwango kinashuka, mkapoteza michezo mfululizo ya kimataifa, ulikuwa unajisikiaje unavyopita mtaani kwa watani zako? Mambo yalikuwa yanakuwaje?
Sasa ukiufuatilia mpira unakuwa una ile faith, unakuwa una ile imani kwamba timu inafanya vibaya. Sasa kama unaufuatilia vizuri kwa maana ya inafanya vibaya kwa sababu zipi? Je, amini viongozi wanatizama wachezaji? Yaani vitu gani vinaboreshwa ili timu isifanye vibaya? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu, lakini pia nilikuwa na imani. Kwa sababu pia ya ujio wa mwalimu mpya, amini baadhi pia wachezaji kutokuelewana, amini mfumo, nikawa nina subra kwamba tutawahi kurecover. Kwa hiyo nilikuwa na imani tutarecover. Yaani mimi imani yangu ilikuwa ni kwamba tutarudi amini kwenye ubora wetu. Na namshukuru Mungu ni kwamba timu imerudi haraka sana. Tuliteleza mechi 3-4, timu imerudi haraka sana, sasa hizi amini inafanya vizuri.
Watani zako mtaani walikuwa hawakusumbui kukucheka bwana, kuna zile za utani wa jadi zile.
Hiyo kawaida, hiyo ni kawaida sana. Yaani timu inapopoteza tu lazima upate simu nyingi, lazima upate message nyingi kutoka kwa mtani.
Ulikuwa unamalizana nao vipi?
Sasa awali tunabishana. Sio ni bada. Na uzuri yeye mwenyewe pia alikuwa hafanyi vizuri kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni tulikuwa tunabishana. Ikitokea sasa labda amekushinda kwa fact, basi wewe unarudi, mimi na wewe tukikutanaga inakuaje? Basi unajaribu kumkumbushia.
Au unamkumbusha nyinyi sasa kwenye dabi zenu?
Unamkumbushia kwamba bwana, mimi sawa nimefungwa na hao Tabora, nimefungwa na KMC, nimefungwa na fulani. Lakini vipi mimi kuhusu wewe sasa vipi?
Sasa wewe unakuwa ugomvi Mr. Mwanya. Wewe unakuwa ugomvi sasa.
Sasa ndio hivyo.
Kwani ukumbushe dabi?
Yaani ndio hivyo, yaani mpira bwana, mpira ndio hivyo. Lazima uwe na vitu fulani hivi vya kujilinda, vya kujitetea. Yeah.
Bwana, mna mchezo wa Jumamosi, mnakwenda kukutana na Waarabu. Waarabu wamekuwa na historia ya kuwafunga sana hizi timu zetu za Tanzania. So far Tanzania imejitahidi na baadhi ya mechi tumekuwa tukifanya vizuri. Kwenye nyinyi kwenye mchezo huu nini ambacho
Mimi ninachojua ni do or die, wenyewe wanasema. Yaani wanasema do or die.
Do or die.
Wazungu kwamba ni kufa kupona, yani timu lazima itapata matokeo kwa maana ya mentality na ile kujengwa ni kisaikolojia kwamba mchezo huu ndio hatima ya nini ya maisha ya sio tu wa wachezaji bali viongozi, mashabiki, wapenzi wa soka, amini taifa zima pia. Jua ni hatua kubwa klabu bingwa kuingia robo final, tofauti na kule kwenye ulinzi shirikishi. Sio unaelewa vizuri.
Nini?
Nisikilize vizuri. Yaani ni hatua kubwa sana.
Tofauti?
Ni hatua kubwa sana kuingia kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sawa, tofauti na robo ya kwenye ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi.
Iko hivi, robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sawa, yani Robo finali moja ya klabu bingwa barani Afrika ni sawasawa na robo finali 80 za ulinzi shirikishi.
Acha bwana, 80.
Sisi wametuambia sisi ni watu wa mahesabu.
Lakini nyinyi mlipita huku Mwanya.
Yaani sisi tulienda kule kuangalia ni vitu gani vinapatikana kule, amini fursa gani, changamoto gani. Ndio maana tukafika kule hadi finali. Sisi tumefungwa kwa kanuni. Kwa hiyo tulivyoona kule hamna chochote, magoli ya udhulumishi, unakumbuka yale ya Aziz Ki, tumeona tusishiriki tu kule. Ndio maana tumeamua tuje huku. Tumeamua tuje huku klabu bingwa kwa wakubwa wenzetu. Yeah.
Kwa watani zako ambao wako huko unawaambiaje? Na Jumapili wanacheza, lakini mechi hiyo inakuwa haina mashabiki.
Mimi kiukweli siwafuatilii. Yaani mimi kiukweli siwafuatilii. Iko hivi.
Hujui kama wanacheza lini hata hujui.
Iko hivi, iko hivi. Adui yako ukishamuombea amini awekwe kwenye sehemu mbaya. Akishakuwa sehemu mbaya, wewe usifuatilie sasa ule ubao unamuumiza vipi. Sio, unaelewa vizuri? Ni sawa na rafiki yako amini ambaye let's say una shida naye, ukasema mimi namuombea huyu akae tu bondeni awe na maisha magumu. Ukapata kusikia kwamba yuko bondeni na ana maisha magumu, wala hata usifuatilie sasa kule bondeni anakula vipi, analala vipi. So long as yuko bondeni, mwache, anateseka sana. Lakini kama akavuka let's say akaenda kwenye mafanikio fulani au maisha fulani hivi ya ushua na nini na nini, hapo ndo anatakiwa uwe na stress. Kwa sababu yeye yupo kwenye ulinzi shirikishi, yuko sijui shirikisho, sijui kombe la luza. Sisi mimi binafsi simfuatilii tena kwenye maisha yangu, simfuatilii.
Sasa Mr. Mwanya, bwana, mimi nataka nikupe taarifa tu kwamba mtani wako amefungiwa kuingiza mashabiki katika mechi hiyo ya Constantine. Pengine hili suala la watu kuvunja viti uwanjani kama shabiki, lakini pia na nyinyi pia mnakwenda kwenye mchezo huo wa kimataifa.
Hivi ni vitendo viovu tunavikemea. Sijui unanielewa vizuri. Hivi ni vitendo viovu kwa sababu serikali inatupambania kurekebisha miundombinu, sawa? Inaalika tourists, wageni wanakuja, tunadumisha mila na tamaduni zetu sisi wa Tanzania kwamba sisi ni wakarimu, sisi sio watu wa vurugu. Alafu anatokea mtu mmoja tu huko anakuja anaharibu miundombinu. Umeona, hivi ni vitendo viovu. Na kikanuni pia katika mahakama hivi vipo, sema tu kuna ile huruma tu kwamba maonyo, si unajua kwamba bwana msirudie tena.
Haya mambo hamna kabisa wananchi.
Sisi hatuna mambo, sisi tumeshavuka, tumevuka.
Mmeshavuka.
Kumbuka sisi timu hata inafanya vibaya, timu yetu hata ifungwe vipi, sisi tunaenda uwanjani, tutapiga makofi, tutaambia wachezaji warudi tena, tutaondoka nyumbani bila shida yoyote.
Nasikia wewe ni striker bwana, kama Dube.
Mimi kwenye mpira bwana, niko vizuri sana. Sio kama Dube sasa.
Kama nani?
Kama naniliu.
Nani?
Kama AHOUA.
AHOUA.
Mimi kwa kiwango changu sio klasi ya washambuliaji wa Yanga.
Sasa hiyo
Washambuliaji wa Yanga waheshimiwe. Mimi klasi yangu mimi ni AHOUA. Mimi na AHOUA ukiniweka naanza mimi.
unaanza wewe. Lakini usimeona moto wake mwenzio kimataifa?
Uwezo gani?
Moto wake usimeuona?
Moto gani? Yaani anafunga, yani anavyovifunga vile hata wewe ungekuwa ungefunga kwa sababu anafunga ambao vipo kwenye nafasi.
Funga.
Hapambani. Sio naelewa vizuri. Hafuati mipira, yani hafanyi chochote. Anafunga si vinakuja tu njiani.
Na mechi leo na viongozi wa Young Africans. Bwana, tutegemee kwa namba hiyo ambayo unacheza utawafurahisha kweli mashabiki ambao wanashabikia timu yenu?
Okay, Yanga Celebrity tutashinda. Tutashinda na mimi nakuhakikishia tu viongozi wa Yanga hawana kitu. Hawana mazoezi.
Hebu angalia kamera.
Hawana mazoezi viongozi wa Yanga, matumbo tu yamewajaa.
Angalia kamera.
Tunawafunga.
Ngapi?
Kwa tunafunga tatu. Tunafunga tatu. Fair game. Fair match.
Golikipa kasimama Alwatani, namba 2 pale Privadinho, namba 10 Engineer.
Tunawafunga.
Mnawafunga.
Yanga Celebrity ina wachezaji wengi wazuri, wakina Phobia, wakina Mlela, mimi mwenyewe, kina Nanga, kina nani, Striker, yani hivyo.
Cheka.
Kwa hiyo tunawafunga.
Mimi nikushukuru sana Mwanya.
Sawa, shukrani.
Bwana Mwanya anaitwa, nakwambia yeye kama striker atahakikisha kwamba anafunga magoli matatu, lakini kubwa zaidi ambalo amegusia hapo ni kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi. Nikwambie tu habari njema ni kwamba PMBet anakuambia endelea kushusha mikeka yako. Weekend hii inakwenda kuwa weekend ya moto sana. Hakikisha unabashiri sehemu salama, unaweka mikeka sehemu salama kabisa. Lakini pia kupitia promotion ya Royal Plus kwa shilingi 500 tu unaweza kuondoka na ndinga Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Muksini Kimonja.